Jina la Yesu niligusia kidogo jana kukuambia ni kifaa, ni instrument unaweza ukaitumia. Neno la Mungu ni instrument, ni kifaa unaweza kukitumia. The word is a weapon. Neno ni silaha, jina ni silaha. You see, have you read maandiko anasema jina lako ni ngome imara. Jina la Bwana ni ngome imara. So jina ni ngome, unajua ni kwa ajili ya ulinzi. So you use the name and it covers you. Linakufunika kinyume na mashambulio yote ya adui, hayawezi kukugusa. You use the name. Kama jina unaweza ukalitumia kama ulinzi, maanake pia unaweza ukalitumia kama chombo cha mashambulio. Are you getting what I'm saying? You can attack by the name.
Yes.
It's a weapon of war. It is a shame kwa Mkristo kuwa defeated na analo jina. Meanwhile, kila kilichomshinda huyo Mkristo, kila kilichomfedhehesha, maandiko yanasema hili jina la Yesu alilopewa lina nguvu juu ya majina mengine yote. It means somehow huyu mtu hakujua ku-apply the instrumentality of the name of Jesus. Unapotaja jina, kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho ni kazi ya msalaba na uhalali wa wewe kuwa mnufaikaji wa hiyo kazi ya msalaba. Narudia, unapotaja jina la Yesu, kinachotokea katika roho sio alphabets, ni kazi zile kamilifu za msalaba na uhalali wa wewe kuwa mnufaikaji wa hizo kazi za msalaba. Na kwa sababu katika roho hamna siri kwamba Yesu alishinda na alishinda kwa niaba yako na akakuqualify wewe kuingia kwenye huo ushindi aliyoshinda kwa niaba yako, unapolitumia jina lake, nguvu pinzani zinakuwa zinajua bayana pasi na shaka yoyote unastahili kuingia kwenye hayo matokeo. You are using the name to justify, kuhalalisha kwa nini wewe upate matokeo unayoyadai. Ni kusema hivi, ninatumia jina kwa maana ya kusema hivi vitu vitokee sio kwa sababu yangu mimi, lakini kwa sababu ya Yesu. That is why we use the name. Nikisema nimekuja kwako kwa jina la Barnaba, do you know why I come kwa jina la Barnaba? Ni kwa sababu mimi sitoshi kukuconvince wewe kufanya ambacho nataka ufanye, ila ninajua Barnaba ana mamlaka fulani au ana nafasi fulani kwako. So ninapokuja kwako kwa jina lake, it means nasema hivi, acha kuniangalia mimi, muangalie yeye. You getting what I'm saying? So when we use the name, it is no more about us, it is about the Jesus that we use his name. So tunaposema kwa jina la Yesu, adui toa mikono yako michafu juu ya huyu mtu, we are saying haya hayatatokea kwa sababu nimekuambia, ila lazima yatokee kwa sababu ya Yesu ambaye nimekuja kwa jina lake. So Daudi akamwambia Goliath, anasema ninakuijia. Are you getting the point? Ninakuijia kwa jina la Bwana. Ninakuijia kwa jina la Bwana. It is no more about me. Ndio maana wakati nakuja kwako sikuchagua vitu vyenye nguvu, nilichagua vitu vinyonge, jiwe la kwenye mto. Tena maandiko yanasema jiwe laini. Why? Kwa sababu I know it is not in the stone, haipo katika jiwe, ipo katika Mungu ambaye ninakuja kinyume nawe kwa kutumia jina lake. So I come to you in the name of Jesus. Whether it is by the stone or by the sword, you are falling today. Not because of me, but because of the name. You getting what I'm saying? Hallelujah. So the name is an instrument of war. Tunalitumia jina la Yesu kwa sababu sisi wenyewe hatutoshi. The enemy cannot deny you when you are using in the name of Jesus. Hana uhalali wa kukudeny kama madai yako unayaweka kwa kutumia jina la Yesu. Hana uhalali. In as much as anaweza kuwa na uhalali wa kukuzuia wewe as a person, lakini hana uhalali wa kukuzuia unapoingia kwenye kutumia jina la Yesu. Kwa sababu remember I said, unapotumia jina la Yesu anayetokea ni Kristo.
The word of God is a weapon of war. Neno la Mungu ni silaha ya vita, na unaanza kushinda kwa kutumia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio ambalo lina, it's like ni evidence, ni ushahidi wa kile ambacho Kristo alifanya. Kama ulimwengu wa roho tunauita ni ufalme, tunapaswa kujua katiba ya huo ufalme ni nini? The word. Na wewe unajua haitoshi tu kujua kitu fulani ni haki yako, ni vizuri kuwa na uthibitisho wa kisheria kutoka kwenye katiba na sheria. Katiba inaniruhusu, sheria inaniruhusu, nina uhuru wa kujieleza. So utataka uinuke kinyume na mimi, hata kama unanichukia kiasi gani, utalazimika kuheshimu uhuru wangu wa kikatiba, wa kisheria. So we come in the authority of the word. We come in the authority of the word. It is written. Ndio maana Kristo mara zote akisema imeandikwa. You see, it is no more about me, it is because of the word. Kwa sababu unapolipuuza neno, unampuuza aliyelisema. Kwa sababu nyuma ya neno yuko mwenye neno. Yeye mwenye neno na neno lake ni mmoja, hawezi kuwa separate. Hawezi kumtenga Mungu na neno lake. Anasema lilipo neno la mfalme ndipo zilipo nguvu za mfalme. The power follows the word. The power of God follows the word. Neno linaachiliwa mahali, I mean nguvu zinaachiliwa mahali neno limeachiliwa. Neno lisipoachiliwa, nguvu hazitaachiliwa. That is why mtu wa Mungu unataka ujifunze kuweka neno la Mungu kwenye kinywa chako na kuanza kuliachilia kwa imani, kwa sababu unajua neno lako linapotoka, nguvu za Mungu zinafuata neno linapotoka. Akamwambia Yeremia akasema, umeona vyema, kwa sababu ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Na nilikwambia anaposema ninaliangalia, maana yake ni kusema ninasimama nyuma ya neno langu. Maana yake ni hivi, mtu wa Mungu, Mungu akisema kitu, hatua ya pili inayofuata anajikusanya yeye pamoja na kila alichonacho, pamoja na kila aliye naye, alafu anakuja kusimama nyuma ya ile ahadi kuhakikisha kwamba walichokisema kinatokea. If you have faith, speak the word of God. Kwa sababu unapoliongea neno la Mungu, Bwana anasimama nyuma ya hilo neno ili kulitimiza. The devil cannot deny you when you come in the word and by the word. Kwa sababu neno na Kristo ni mmoja. Ndio maana anasema yeye ni neno. Hapo mwanzo palikuwa na neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Kwa neno ni Mungu na Mungu ni nini? Ni neno. You want to see the manifestation, see the word of God spoken. Haikushangazi kujua ni mara chache Yesu aliponya bila kuongea. Haven't you noticed? Ni mara chache Kristo aliponya bila kuongea. Every time, kabla hajafanya aliongea, kabla hajagusa aliongea. It was always by the word, by the word. Mara zote alisema. Why? Kwa sababu nguvu zinafuata yaliyotamkwa. Leo nikisema ugonjwa wa kichwa, mateso ya kichwa, nyamaza kwa yeyote kati ya watu hawa, kitakachopona sio tumbo, ni kichwa. Why? Kwa sababu nguvu zinafuata. Are you getting what I'm saying, watu wa Mungu? Ndio maana hutaki kuwa mvivu wa kuongea. Speak. Haikugharimu chochote, mtu wa Mungu. Wewe ongea tu. Just speak the word of God. Ongea neno juu ya biashara yako, ongea neno juu ya familia yako, ongea neno juu ya uzao wako, ongea neno juu ya everything. Just speak, speak, speak. Kwa sababu kwa kadri unavyoongea unamtengenezea nafasi yeye mwenye hilo neno kusimama nyuma kulitimiza hilo neno. Mtu wa Mungu, usiwe na uvivu wa kutamka neno. Na leo tutakuwa tuko hapa tukilitamka neno la Bwana juu ya mambo yako, juu ya watu wako. Why? Because we know Mungu ataliheshimu neno lake. Inua sauti yako, sema katika jina la Yesu. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Nasimama leo mahali pangu pa maombi kutamka neno la Bwana juu yangu na watu wangu, kutamka neno la Bwana juu yangu na watu wangu. Kinywa changu kimepakwa mafuta.